Naam, nimeweza kusogezea muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, mwanaume akawa hajui mapenzi. Hakikisha unafanya mambo haya matano, ujikojoleshe akili mwenyewe, ibaki siri yako wewe mwanamke. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume ambaye hajui kufanya mapenzi, kuna mambo matano ambayo unaweza kuyafanya ambayo inaweza kupelekea wewe mwanamke ukaweza kujifikisha kileleni hata kama unafanya mapenzi na mwanaume ambaye hajui kufanya mapenzi. Jambo la kwanza, sindikiza muhogo. Jinsi utavyokuwa unapelekewa na lishamba lako, yani lishamba lako likiwa lina pampu na kukandamiza kwa ndani, lazima lizungushe kiuno. Jinsi ambavyo litakuwa linazungusha kiuno na wewe uko huko ndipo unapokuwa unasindikiza muhogo kwa kiuno chako. Kwa hiyo hakikisha mwanaume anapokuwa au shamba lako linapokuwa linakutomba, linapoingiza muhogo ndani kabisa huwa linakata kiuno. Kwa hiyo hakikisha unasindikiza muhogo unapokuwa unaenda. Hali hiyo itapelekea wewe mwanamke uweze kujitengenezea mazingira ya kuweza kujikojoza kwa haraka zaidi. Na pia namba mbili, sugua kisimi kwa ufundi. Hapa wanawake wengi hawajui kusugua visimi vizuri, hali ambayo hupelekea kutohisi raha. Nikukumbushe, kabla ya kuanza kusugua kisimi, hakikisha kitumbua kimeloa uteute, ili utumie ule uteute unaotoka kwenye kitumbua. Ukiwa na kitumbua kikavu, weka mate ili usugue kwa, ila usisugue kwa nguvu sana. Kwa hiyo kama unafanya mapenzi alafu ukawa unataka kujifikisha kileleni, jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba kujisugua kisimi wewe mwenyewe. Lakini kumbuka, unapokuwa unajisugua kisimi usitumie nguvu sana ili usiweze kuumia wakati unapokuwa unajichezea kisimi. Na pia namba tatu, liambie shamba lako nataka kukalia muhogo. Hii staili kama utakuwa na kitumbua kidogo usikalie yote, wewe fanyia juu kwa juu ukiwa unazungusha kiuno. Kumbuka usisahau kuchezea kisimi, yani utakojua akili, unaweza kunitaja jina langu Isaac Kanyankole. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama una kitumbua kidogo, hakikisha unakalia muhogo wa mwanaume. Kama ni mkubwa usikalie wote, kalia kwa juu juu, alafu unachezea kisimi chako. Hii itakupelekea wewe mwanamke uweze kukojoa. Na pia namba nne, je, unafahamu chuchu zako wewe mwanamke zinaleta hisia kali? Naam, kama ulikuwa hujui ni vizuri kutambua hilo. Mwanaume akiwa na pampu, hakikisha unakuwa unajichezea chuchu kwa ufundi. Kama manyoya yako ni makubwa, unaweza ukawanyonya chuchu zako. Kwa hiyo unapokuwa mwanaume ana pampu, kama una manyonya makubwa, unaweza kunyonya chuchu zako wewe mwenyewe au ukawa unapapasa chuchu zako, hali ambayo itapelekea kuweza kupata hisia kali zaidi, na hali hiyo itapelekea kuweza kujikojoza wewe mwanamke. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ambalo unatakiwa kulifanya ni kujiweka staili zitakazokulazimisha kukojoa akili, iwe mwanaume ana pampu haraka au taratibu. Mfano staili ya bovu bavu, staili ya mbanano ukutani, lazima nikojoe. Staili ya lazima nikojoe nitaelekeza zaidi kwenye akaunti yangu ya TikTok ya mahusiano na ndoa. Kama unahitaji kupata ushauri zaidi, unaweza kunifollow katika akaunti hiyo, na kisha baada ya kunifollow utaweza kupata hayo mafunzo zaidi. Na pia usisahau kunicheki WhatsApp ili kupata video mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata hizi video ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo kama utahitaji kupata kitabu hiki utanicheki WhatsApp, nitakupa utaratibu wa kuweza kupata hiki kitabu. Hakikisha unanifollow ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ya kufanya mapenzi. Lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza na kuwa fundi kungwi katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanifollow ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.